Naomba nafasi japo moja dakika, niyaseme yote yalo moyoni mwangu. Ujumbe kwa wote viumbe wenye mwili. Leo nasikia kuna watu sipesheli. Leo nasikia kuna watu sipesheli. Kisomo kidogo ni mtu sipesheli. Kagari kanyumba ni mtu sipesheli. Menunua ndege ni mtu sipesheli. Hizo mikorogo vinguo vya aibu, hiyo cheo chako ni mtu sipesheli. Kumbe hawa wote ni sipesheli feki. Kumbe hawa wote ni sipesheli feki. Zaburi 16 mstari wa 3. Hebu sikiliza walio sipesheli, waliookoka ndio watu sipesheli, walosamehewa dhambi naye Mwokozi, walojazwa Roho ndio watu sipesheli. Hapa duniani mpaka kule mbinguni, hapa duniani mpaka kule mbinguni. Mama, sikiliza. Ndio. Waliookoka ni watu sipesheli, miondoko yao jamani yapendeza, kuongea kwao maneno ya uzima, paji nyuso zao zang'aa kama jua, wala wasengenyi kama uli. Ndio. Yeah. Ashenale. Twende. Naomba nafasi japo moja dakika, niyaseme yote yalo moyoni mwangu. Ujumbe kwa wote viumbe wenye mwili. Leo nasikia kuna watu sipesheli. Leo nasikia kuna watu sipesheli. Kisomo kidogo ni mtu sipesheli. Kagari kanyumba ni mtu sipesheli. Menunua ndege ni mtu sipesheli. Hizo mikorogo vinguo vya aibu, hiyo cheo chako ni mtu sipesheli. Kumbe hawa wote ni sipesheli feki. Kumbe hawa wote ni sipesheli feki. Zaburi 16 mstari wa 3. Hebu sikiliza walio sipesheli, waliookoka ndio watu sipesheli, walosamehewa dhambi naye Hapa duniani mpaka kule mbinguni. Mama, sikiliza. Ndio. Waliokoka ni watu sipesheli, miondoko yao jamani yapendeza.
Halo. Sikiliza bwana. Yuko mwanapunda ambaye amefungwa na huu ndio wakati wake kabisa wa kufunguliwa. Sikiliza hapa.
Nendeni kijiji kile, tamkuta punda, punda amefungwa, fungueni mleteni. Na ninyi mkiulizwa na yule mwenye punda, semeni Bwana Yesu ana haja naye. Na wewe umefungwa, huwezi kusafiri kuhubiri Injili popote duniani. Leo ufunguliwe, kamba yako iache, tembea kwa imani, mbebe Bwana Yesu. Ukimwinua Yesu, nawe utainuliwa. Kasema maneno hayo, hakika tatimiza. Usitazame nyuma, kasa mwendo ufike. Usiogope jasho, utafutwa machozi. Walitandika nguo, majani ya mitende, punda akakanyaga, kambeba Bwana Yesu. Watoto waliimba walipomwona Yesu, waliimba hosana, waliruka kwa shangwe. Na wale makuhani hawakufurahia, waliwanyamazisha watoto wasiimbe. Na Yesu akasema, mkiwanyamasisha nitainua mawe yaweze kunisifu. Na wewe ndugu yangu, fanya kazi ya Bwana, wala usiogope vitisho vya shetani. Wengi watakujia kukatishe tamaa, wengine wakutishe.
Hey!
Kaka, usiogope.
Sikiliza bwana. Unajua safari ya mbinguni ina mambo mengi na wanyama wakali njiani. Ndio hivyo basi, wengine watakuja kukatisha tamaa. Lakini sikiliza bwana, usiogope. Wewe kasa mwendo mpaka uone ule mji mtakatifu ulioandaliwa kwa ajili ya wateule. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope vitisho vya shetani. Ndugu yangu, songa mbele, songa mbele. Unajua kwa nini nazungumza hivyo? Ukiangalia huyu punda alikuwa amefungwa, lakini Yesu akasema mfungueni, mleteni. Wewe pia ulikuwa umefungwa, lakini Yesu amekufungua, sasa uko huru. Tembea na moto wa Bwana, safari ni ya mbinguni. Haleluya. Ndugu yangu, jipe moyo, my sister. Jipe moyo mkuu, usitazame nyuma. Twende.
Twende. Woo! Haleluya. Huyo ni Apostle Kaka Paul. Kitu kipya hichi, kipya. Sikiliza bwana. Kwenye hiyo matatu hiyo. Kwenye hiyo ofisi yako baba umefunguliwa, ni kusonga mbele. Haleluya. Yes. Yesu ni Bwana. Anaweza kuwafungua waliofungwa. Anawapa safari ya kwenda mbinguni. Huu ndio wakati wako, usipoteze kama hujaokolewa wewe. Jipe moyo. Jipe moyo. Radio ni TV imetangazwa, gazeti wasanii wameigiza, na mie kaka Paulo ninaimba. Sikia leo nikupe habari, nchi nzima nayo inanuka rushwa, ofisini, viwandani pia ipo, majeshini, Kisimbasi pia ipo, hekaluni pia naiona rushwa. Kina nani hao walevi wa rushwa? Utumishi wao tena si kidogo, ni doria, kumbe wanawinda rushwa. Sheria hata na vyombo vya dola haviwezi kuitokomeza rushwa, maana rushwa imewafumba macho. Kumbuka wewe ndugu mla rushwa, tabeba mimba ya rushwa. Kusa uelewe ni mauti, na mwisho jehanamu ni lazima. Hizo rushwa zitakutoka puani, na mwisho jehanamu ni lazima baba. Itafika siku ile ya kiyama, mpendwa, ya kuihama dunia. Ni siku parapanda italia, litoto la kiume litashuka. Hakuna ndugu kutolea rushwa, kilio kisimama hukumuni. Hizo rushwa zitakutoka puani baba.
Itafika siku ile ya kiyama, mpendwa, ya kuihama dunia. Ni siku parapanda italia, litoto la kiume litashuka. Hakuna ndugu kutolea rushwa, kilio kisimama hukumuni. Baba kuyajibu maswali yenu mulioyauliza. Barua nimesipata, nazo nyingi telefoni baba, wengi meuliza swali mama, toa mimba kosa gani dada, tena ni ubaya gani kaka? Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu yoyo. Kutoa mimba ni pepo, oh, ni jinamizi hatari, ni mlango wa kuzimu, ni basi la jehanamu, Toa mimba ni laana, wewe ni roho wa ukahaba mama. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu yoyo. Ndiyo Biblia inasema kutoa mimba ni dhambi, tena ni kuua, tena ni udhulumaji. Hivi nikuulize swali, wewe una roho gani? Unaua kitoto hakina makosa? Nataka nikwambie kitu kimoja. Soma kitabu cha Ezekieli 18. Inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mtoto mdogo ametenda dhambi gani? Wacha mara moja, nakwambia wacha mara moja. Wewe una roho gani? Wewe tupe mtoto chooni, mebeba miezi 9 mama, wamtupa kwenye pipa dada, wamfetua tumboni, siku bado kutimia dada. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu yoyo. Unajua hili swala limekuwa nyeti sana. Nimekuwa nikitembea barabarani, tazama runinga, sikiliza redio, soma magazeti. Nasikia watu wengine vichwa bangi kabisa. Eti wengine wanasema oh, kutoa mimba ni haki. Oh, kumbuka Biblia inasema vile mnataka mtendewe na watu, nanyi mwatendee hivyo hivyo. Sikiliza we dada, mama yako kakubeba miezi 9, kakuzaa, kakulea mpaka leo hii. Mbona basi usitende haki hiyo? Pengine mtoto unayembeba atakusaidia siku za usoni, pengine atakuwa rais, vitu kama na hivyo. Wacha kutoa mimba, wacha. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu. Kutoa mimba ni dhambi, leo na kesho hukumu. Kutoa. Huyu ni Apostle Kaka Paulo. Nakuja tena na hii mdudu ndani ya embe. Sikiliza hapo, sikiliza. Sikutarajia wala ndugu sikudhani, sikufikiria mdudu kuwa embeni. Nani atapona maembe yana madudu? Tanzia pwani mpaka kule kwao bara. Ninasikitika
Mdudu ndani ya embe, ninasikitika, mdudu ndani ya embe.
Tuambie kaka.
Unajua bwana, kuna mengine marefu, membamba, mafupi, minene, yanapendeza. Sasa
Kienda sokoni tayakuta magengeni, yanatamanisha tena yapendeza macho, nayo rangi yake ni ya rangi ya machungwa, ukiyatazama mate yatakudondoka. Ninasikitika, mdudu ndani ya embe, ninasikitika, mdudu ndani ya embe.
Tuambie kaka.
sana sana yanapatikana wakati wa jioni.
Ni miaka sasa, mamilioni wamekufa, watoto yatima mebaki wahusunika, hawamwoni mama wala baba wamjui, maswali kichwani wameshakosa majibu. Ninasikitika, mdudu ndani ya embe, ninasikitika, mdudu ndani ya embe.
Nilisahau kukwambia, maembe haya mengine yamefunikwa vizuri na mengine yameanikwa tu, sio yote mazima, mengine yana mdudu bwana. Muombe Mungu akupe la kwako lilo halali kabisa.
Na maembe haya yauzwa kando ya njia, kote masokoni, supermarket pia yapo. Ukiyachagua ndugu uko mashakani, ni hatari kubwa, mdudu ndani ya embe. Ninasikitika, mdudu ndani ya embe, ninasikitika, mdudu ndani ya embe.
Tuambie kaka.
Na bei yake inategemea, sio bei juu sana. Kwa mfano yale ya supermarket yanauzwa bei juu, maana yako kwenye supermarket, lakini yale ya gengeni bwana, bei ni kuelewana sasa.
Tena siku hizi napewa bila kuomba, maembe mabivu tena ni maembe dodo. Wacha kutafuna, sijatafuna mdudu. Mkubali Yesu okoe maisha yako. Ukiwa na Yesu mdudu hautakuweza. Ninasikitika, mdudu ndani ya embe, ninasikitika, mdudu ndani ya embe.
Sasa wacha nikupe ufunuo hapa. Unajua maembe yapo mengi, lakini yana matatizo yake. Nataka nikwambie hivi, we muombe Mungu akupe la kwako, maana Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hivyo utapata mwema kutoka kwa Bwana Mungu. Kitu cha pili, ukipata mwema unapata kibali. God bless you.
Ninasikitika, mdudu ndani ya embe, ninasikitika, mdudu ndani ya embe, ninasikitika, mdudu ndani ya embe. Sasa ni miaka mingi zimeshapita tangu Mwokozi Yesu uliponiita, ukanituma nende kwa mataifa, niwahubiri wote habari njema. Sasa ni miaka mingi zimeshapita tangu Mwokozi Yesu uliponiita, ukanituma nende kwa mataifa, niwahubiri wote habari njema. Nikawaacha baba
Na mama yangu, nikamuacha mke wangu na wanangu, toka nyumbani chozi la nidondoka moyoni mwangu kati neno lako. Sasa ni miaka mingi zimeshapita tangu Mwokozi Yesu uliponiita, ukanituma nende kwa mataifa niwahubiri wote habari njema. Sasa ni miaka mingi zimeshapita tangu Mwokozi Yesu uliponiita, ukanituma nende kwa mataifa niwahubiri wote habari njema. Niwahubiri wote watenda dhambi, waache dhambi, Baba wakurudie. Nao wengine jabu walikataa, bali wengine waliitika mwito. Sasa ni miaka mingi zimeshapita tangu Mwokozi Yesu uliponiita, ukanituma nende kwa mataifa niwahubiri wote habari njema. Sasa ni miaka mingi zimeshapita tangu Mwokozi Yesu uliponiita, ukanituma nende kwa mataifa niwahubiri wote habari njema. Kwa muda wote Bwana umekuwa nami, milima mabonde Bwana umekuwa nami. Nakushukuru, sifa pokea Bwana, Muumba wangu pokea utukufu. Sasa ni miaka mingi zimeshapita tangu Mwokozi Yesu uliponiita, ukanituma nende kwa mataifa niwahubiri wote habari njema. Sasa ni miaka mingi zimeshapita tangu Mwokozi Yesu uliponiita, ukanituma nende kwa mataifa niwahubiri wote habari njema. Nitakuimbia madamu niko hai, nitatangaza wema wako kwa wote. Nitaamka subuhi na kinanda, sauti yangu ipae mbele zako. Sasa ni miaka mingi zimeshapita tangu Mwokozi Yesu uliponiita, ukanituma nende kwa mataifa niwahubiri wote habari njema. Sasa ni miaka mingi zimeshapita tangu Mwokozi Yesu uliponiita, ukanituma nende kwa mataifa niwahubiri wote habari njema. Ndio ya ashenale twende. Naomba nafasi japo moja
Kisomo kidogo ni mtu sipesheli, kagari kanyumba ni mtu sipesheli, menunua ndege ni mtu sipesheli, hizo mikorogo vinguo vya aibu, hiyo cheo chako ni mtu sipesheli. Kumbe hawa wote ni sipesheli feki, kumbe hawa wote ni sipesheli feki. Zaburi 16 mstari wa 3. Hebu sikiliza walio sipesheli, waliokoka ndio watu sipesheli, walosamehewa dhambi naye Mwokozi, walojazwa Roho ndio watu sipesheli, hapa duniani mpaka kule mbinguni, hapa duniani mpaka kule mbinguni. Mama, sikiliza. Ndio. Waliookoka ni watu sipesheli, miondoko yao jamani yapendeza, kuongea kwao maneno ya uzima, paji nyuso zao zang'aa kama jua, wala wasengenyi kama ulivyo wewe, wao si wazinzi kama unavyozini, kwenye ndoa zao wao wametulia, kutembea kwao miondoko ya mbinguni, kutembea kwao miondoko ya mbinguni. Baba, Hebu sikiliza walio sipesheli, waliokoka ndio watu sipesheli, walosamehewa dhambi naye Mwokozi, walojazwa Roho ndio watu sipesheli, hapa duniani mpaka kule mbinguni, hapa duniani mpaka kule mbinguni. Mama Akufae kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Shetani aliniponda kama tope la mchanga, akaja Mwokozi Yesu kanitoa matopeni. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Nimeshapatana naye, niko mwake ubavuni, nampenda anipenda, kwake katusibanduki. Mnaonuna nuneni, hayatonibabaisha, mnaosema semeni, hayatonitia homa. Kwa hakika nampenda, Acha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Hata kwenye josi zangu naota upendo wake, natamani kila leo niuone sura yake. Hata hayo maneno yake Bwana Yesu yanitosha. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Pendo lake Bwana Yesu kwa hakika la ajabu, alijitoa maisha sulubiwe msalabani, hata na taji ya miiba walimfika kichwani. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Akufae kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Shetani aliniponda kama tope la mchanga, akaja Mwokozi Yesu kanitoa matopeni. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Kwa hakika nampenda, kumuacha sisubutu, hata iwe kwa madola, hapo mnajisumbua. Marafiki ni wengi, lakini kunaye mmoja anaitwa Yesu Kristo. Ndiye rafiki wa kuaminika. Halo, tafute rafiki huyu, anatosha. Yohana 3:16, Mungu akampenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, kila amwaminie asipotee, apate uzima wa milele. Basi muamini huyu rafiki Yesu, usije ukapotea kwenye ziwa la moto. Ndugu yangu, dada yangu, mama we, baba, Yesu anakupenda.
Moto wa injili wawaka, wawaka moto wawaka, moto wa injili wawaka, wawaka moto wawaka, moto wake Yesu wawaka, wawaka moto wawaka, moto wake Yesu wawaka, wawaka moto wawaka, moto wa wokovu wawaka, wawaka moto wawaka, moto wa wokovu wawaka, wawaka moto wawaka, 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 moto wawaka. Shetani anainama, anainuka, anakimbia, anaona moto. Waganga wa kienyeji wanakimbia, wanaona moto.
Wote
Yanainama, yanainuka, yanakimbia, yanaona moto.
Wachawi
Yanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto wawaka.
Moto wawaka,
moto wawaka,
moto wawaka,
moto wawaka.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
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 Nalirukaruka waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalichekacheka waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Oh, twende, oh, twende, oh, twende, Beti twende, Tito twende, Dani twende, Osire twende, Kaka Paulo twende mwa Baba.
nyumbani mwa nyumbani mwa nyumbani mwa nyumbani mwa nyumbani mwa nyumbani nyumbani
Nalimba imba waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalimba imba waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Twende Wakikuyu twende, Wajaluo twende, Wamasai twende, Maimamu twende, Askofu twende, na mashehe twende, kina dada twende, na vijana twende, kina mama twende, Tanzania twende, na Wahaya twende, na Warangi twende, na Wachaga twende, ninaimba twende, ninasema twende, kuna raha twende, ni mbinguni twende, tukamwone Yesu, twende sote ndugu, tukaimbe nyimbo mapenzi yake
nyumbani mwa nyumbani mwa nyumbani mwa nyumbani mwa nyumbani mwa nyumbani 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 mwa nyumbani mwa nyumbani mwa nyumbani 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 mwa nyumbani mwa nyumbani mwa nyumbani mwa nyumbani mwa Baba. Nyumbani mwa Baba.
Moto wa injili wawaka,
Moto wawaka,
moto wa injili wawaka,
wawaka, moto wawaka,
moto wa wokovu wawaka,
wawaka, moto wawaka,
moto wa wokovu wawaka,
wawaka, moto wawaka,
moto wake Yesu wawaka,
wawaka, moto wawaka,
moto wake Yesu wawaka,
wawaka, moto wawaka,
moto wawaka,
moto wawaka,
moto wawaka,
moto wawaka.
Shetani
Anainama, anainuka, anakimbia, anaona moto
waganga wa kienyeji,
wanainuka, wanakimbia, wanaona moto yanainama, yanainuka, yanakimbia, yanaona moto wanainuka,
mapepo wote, wanywaji chang'aa wote,
Huyo anakimbia, akimbia, anaona moto. Waganga wa kienyeji wanainuka, wanakimbia, wanaona moto. Wapagani nao wanainuka, wanakimbia.
Sikiliza bwana, yuko mwanapunda ambaye amefungwa na huu ndio wakati wake kabisa wa kufunguliwa. Sikiliza hapa.
Nendeni kijiji kile, tamkuta punda, punda amefungwa, fungueni mleteni. Na ninyi mkiulizwa na yule mwenye punda, semeni Bwana Yesu ana haja naye. Na wewe umefungwa, huwezi kusafiri kuhubiri Injili popote duniani. Leo ufunguliwe, kamba yako iache, tembea kwa imani, mbebe Bwana Yesu. Ukimwinua Yesu, nawe utainuliwa. Kasema maneno hayo, hakika tatimiza. Usitazame nyuma, kasa mwendo ufike. Usiogope jasho, utafutwa machozi. Walitandika nguo, majani ya mitende, punda akakanyaga, kambeba Bwana Yesu. Watoto waliimba walipomwona Yesu, waliimba hosana, waliruka kwa shangwe. Na wale makuhani hawakufurahia, waliwanyamazisha watoto wasiimbe. Na Yesu akasema, mkiwanyamasisha nitainua mawe yaweze kunisifu. Na wewe ndugu yangu, fanya kazi ya Bwana, wala usiogope vitisho vya shetani. Wengi watakujia kukatishe tamaa, wengine wakutishe.
Hey!
Kaka, usiogope.
Sikiliza bwana, unajua safari ya mbinguni ina mambo mengi na wanyama wakali njiani. Ndio hivyo basi, wengine watakuja kukatisha tamaa. Lakini sikiliza bwana, usiogope. Wewe kasa mwendo mpaka uone ule mji mtakatifu ulioandaliwa kwa ajili ya wateule. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope vitisho vya shetani. Ndugu yangu, songa mbele, songa mbele. Unajua kwa nini nazungumza hivyo? Ukiangalia huyu punda alikuwa amefungwa, lakini Yesu akasema mfungueni, mleteni. Wewe pia ulikuwa umefungwa, lakini Yesu amekufungua, sasa uko huru. Tembea na moto wa Bwana, safari ni ya mbinguni. Haleluya. Ndugu yangu, jipe moyo, my sister. Jipe moyo mkuu, usitazame nyuma. Twende. Woo. Twende. Woo. Haleluya. Huyo ni Apostle Kaka Paul. Kitu kipya hichi, kipya. Sikiliza bwana, kwenye hiyo matatu hiyo, kwenye hiyo ofisi yako baba, umefunguliwa, ni kusonga mbele.
Haleluya. Yes. Yesu ni Bwana. Anaweza kuwafungua waliofungwa. Anawapa safari ya kwenda mbinguni. Huu ndio wakati wako, usipoteze kama hujaokolewa wewe. Jipe moyo. Jipe moyo.